Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika uchambuzi wa magazeti tulionayo asubuhi ya leo, ambapo tunayo magazeti mawili yaliyoandika habari za kimichezo na mengine manne yaliyosalia yameandika habari za kitaifa pamoja na michezo. Tukianza na gazeti Star Sport katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Yanga yaifanyia umafia Simba, ya msajili Busungu kiulaini, na Arsenal yatoa kombe la FA. Ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Star Sport. Lowassa, Tanzania haitakuwa kichwa cha mwenda wazimu, ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Jokate Alikiba ndio kila kitu kwangu, ni habari pia ambayo unaipata ndani katika gazeti hili la Star Sport. Simba yafanya uamuzi mgumu, Casillas out, Manyika Junior ahesabu siku, ni habari katika ukurasa wa 3. Balotelli aitia hasara Liverpool, ni habari katika ukurasa wa 12, na Coastal yatema 15 wa Mokado na Mganda, habari ni katika ukurasa wa 3. Na habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya Arsenal wakishangilia mara baada ya kutoa kombe la FA kwa kuichapa Aston Villa mabao 4-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa jana katika uwanja wa Wembley huko England. Mabao yalifungwa na Theo Walcott, Alexis Sanchez, Per Mertesacker na Olivier Giroud. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika nyota ya Ronaldo yazidi kung'ara Mexico. Ni mchezaji wa zamani wa dunia Ronaldinho amejikuta akizidi kupata umaarufu nchini Mexico baada ya kujiunga na timu ya Querétaro mwaka jana na kuingizia fedha nyingi kutokana na mauzo ya jezi yake. Southampton yaitosa Liverpool kwa Clyne ni dau la pauni milioni 10 lililotolewa na timu ya Liverpool kwa ajili ya kumnasa beki wa kulia wa Southampton na England Nathaniel Clyne imekataliwa. Na Drogba kufanyiwa upasuaji wa mkono. Ni mshambuliaji mkongwe wa timu ya Chelsea Didier Drogba kufanyiwa upasuaji wa mkono baada ya vyuma kumwingia, hali iliyosababisha kushindwa kusafiri na timu kwenye ziara ya Thailand na Australia. Rooney achekelea kumaliza Big Four. Ni nahodha wa timu ya Manchester United Wayne Rooney amesema kumaliza kuwa katika nne bora ni kitu kizuri kwao kutokana na rekodi yao ya kutoa ubingwa mara 20. Na tukiingia ukurasa wa 3, Yanga yaifanyia umafia Simba. Ni huu sasa ni umafia, ndio lugha nyepesi unayoweza kusema baada ya timu ya Yanga kumsajili mshambuliaji wa Mgambo Shooting Malimi Busungu kwa mkataba wa miaka 2 na kuonekana kuizidi ujanja Simba. Lowassa, Tanzania haitakuwa kichwa cha mwenda wazimu. Ni mbunge wa jimbo la Monduli Arusha Edward Lowassa amesema atahakikisha Tanzania inaondokana na msemo wa kuitwa kichwa cha mwenda wazimu kwa michezo kufanya vizuri kimataifa. Simba yafanya uamuzi mgumu ni wakati kamati ya usajili ya timu ya Simba ikimpeleka kwa mkono kipa Hussein Sharif Casillas Coastal Union ya Tanga. Kamati hiyo imeshindwa kufika mwafaka nini kifanyike kwa kipa mwingine Manyika Peter maarufu kama Manyika Junior. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Star Sport umeandika usiyempenda kaja. Blatter achaguliwa urais tena, asema hakuna binadamu mkamilifu. Habari picha inamuonyesha rais huyu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Sepp Blatter. Na pembeni hapa kuna picha ndogo ikimuonyesha David Cameron. Mzee Kambi aomba wazee wenzake waigize. Michael Jackson alibadili pua mara tatu ikaoza. Ni habari katika ukurasa wa 8 na wa 9, ikiwa ni makala hiyo ya mfalme wa pop duniani. Na tukiangalia gazeti Sport Starehe katika ukurasa wake wa mbele limeandika ngoma noma Yanga, bilionea FC Platinum ampumzisha, shughuli ipo. Theo Walcott wa Arsenal akijaribu kumtoka Jores Okore wa Aston Villa katika mchezo wa fainali ya kombe la FA uliopigwa jana usiku. Ni habari picha hii katika gazeti hili la Sport Starehe. Yanga yanasa kifaa hatari. Ni habari picha pia inayomuonyesha Malimi Busungu akitia saini pale. Na Simba hii kali ni picha ambayo inamuonyesha Zakaria Hanspop na kipa mpya wa Simba. Stewart azusha shangwe Azam, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na Zlatan sawa na Ronaldo, Messi, Sepp Blatter arudi FIFA. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Mwaikimba amshangilia Stewart. Ni striker wa zamani, kumradhi, ni striker wa Azam FC Gaudens Mwaikimba amekiri kufurahishwa na ujio wa kocha Stewart Hall na kusema anaamini bosi wake huyo ataleta mapinduzi makubwa ndani ya timu hiyo. Matola apiga saluti kwa Mbeya City. Ni Simba imekiri ilipata wakati mgumu zaidi katika ligi kuu msimu uliopita pale ilipokutana na Mbeya City na kudai wanakuja na mikakati mipya zaidi ya kuimaliza timu hiyo kwa msimu ujao. Pluijm hata pressure hana. Ni kocha wa Yanga Sports Club Hans van der Pluijm bado Anajiamini na kusema pamoja na kuwepo mapumziko, lakini pia atatumia fursa hiyo kutafuta wachezaji na kuongeza nguvu katika kikosi chake. Alichotabiri kimetimia, ni mambo yanazidi kunoga kutokana na makubwa yanayofanywa na Dr. Mlipu katika tabiri mbalimbali za soka kupitia mganga huyo aliye maarufu nchini na Arabuni kutokana na jinsi anavyofanya mambo yake kwa usahihi zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Starehe umeandika kazi ipo. Radamel Falcao ameshindwa kuwika ndani ya Manchester United, lakini hiyo sio sababu ya Chelsea kutomtaka. Mourinho sasa anamtaka ili kuimarisha kikosi chake. Habari hii inatoka huko London, England, ikisema Chelsea imeanzisha mazungumzo na striker Radamel Falcao pamoja na mwakilishi wake ili kuona kama wanaweza kumtoa mchezaji huyo aliyefulia ndani ya Manchester United, wakiamini atafanya kweli Stamford Bridge. Diego Costa majanga ni striker wa Chelsea. Diego Costa anaendelea kupata majanga baada ya juzi kuumizwa mazoezini wakati akigombea mpira na mchezaji mwenzake John Obi Mikel. Amir Khan amuita Mayweather. Ni bondia Amir Khan wa Uingereza kwa mara nyingine tena amemuita mwanamasumbwi asiyepigika Floyd Mayweather, ikiwa ni dakika chache baada ya kumtwanga Chris Allegri. Na tukiangalia gazeti Nipashe Jumapili ya leo, ukurasa wake wa mbele limeandika mbio za urais 2015, Lowassa nina ari, shauku na uwezo. Kingunge Lowassa anakubalika, ana vigezo vyote, hakuna mwingine ndani nje ya CCM. Ni habari katika ukurasa wa mbele ikiwa na habari picha inayomwonyesha mtangazania ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa Monduli Edward Lowassa akihutubia umati mkubwa wa wafuasi wake kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha hapo jana. Ni mafuriko hayazuiliki, ni habari katika ukurasa wa 5. Stephen Wasira kuiteka Mwanza leo, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe, ukurasa wa pili umeandika mfadhili mkuu benki ya damu aondoka akiacha pengo kubwa. Ni hatma ya mpango wa taifa wa damu salama NBTS upo kwenye hatihati baada ya mfadhili mkuu aliyekuwa anagharamia uendeshaji wake kuondoka rasmi leo na kuiacha ikichechemea. Ukurasa wa tatu umeandika TBL yatoa msaada wa kisima cha milioni 12 shule ya Uhuru. Ni shule ya msingi Uhuru mchanganyiko ya Dar es Salaam imekabidhiwa kisima cha maji chenye thamani ya milioni 12 kitakachosaidia wanajumuiya hiyo ya wanafunzi wenye ulemavu. Walemavu hatihati kupiga kura uchaguzi mkuu. Ni walemavu wa aina mbalimbali karibuni milioni 4 huenda wasipige kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutokana na kukosekana kwa vifaa vya kuwawezesha kushiriki zoezi hilo.